Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, ni siku nyingine ya kijanja kabisa, tunakutana kupitia Tatu Chafu. Ili ni chimbo ambalo nakwenda kukujuza kuhusiana na zile story ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu tunafahamu sasa hivi mwanangu, kuna matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kubang up kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kupitia Tatu Chafu na Bizman inahakikisha kwamba nakusogezea zile story tatu za moto ambazo zinaendelea kufanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii. E bana, setup fulani hivi la kinyama kupitia Gangana Infoz tunatupia kupitia mitandao ya kijamii. Yo, unatupata kinyama kabisa. And by the way, tunafahamu sasa hivi bwana, matukio ni mengi ambayo yanaendelea kubang up kupitia mitandao ya kijamii, lakini tukio kubwa na la kwanza kupitia Tatu Chafu, tunafahamu sasa hivi Zuchu ameachia ngoma mpya ambayo inaendelea kufanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii. Sasa mapokezi ya nyimbo hii hapa ambayo ameipatia jina moja tu la Amanda yamekuwa ni tofauti kutoka kwa mashabiki zake, kwa sababu mashabiki wamekuwa na doubt sana kupitia mitandao ya kijamii. Bana, Zuchu mbona kama unatuzoea hivi? Zuchu inakuwaje, ngoma gani? Mbona kama unatuletea miausho fulani kupitia ngoma zako ambazo unaziachia? Yo, ni kama vile mashabiki wamekuwa wakimjia juu kupitia posti zake ambazo anaziweka kupitia mitandao ya kijamii. Ni zile posti ambazo amekuwa akifanya promotion kupitia ngoma yake ya Amanda ambayo sasa hivi mwanangu imekuwa ni gumzo sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa ni kama vile malalamiko yamemfikia Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amewajibu wale mashabiki ambao wamekuwa akidoubt na kumpangia bana, usituzoee kupitia mikwaju yako ambayo inaiachia. Sasa Zuchu ni kama vile ametoa tamko kuhusiana na wale mashabiki ambao wamekuwa na kawaida ya kwenda kuzungumza negative kuhusiana na harakati zake za mziki, lakini kubwa ni hii ngoma yake ya Amanda ambayo sasa hivi imekuwa gumzo kupitia mitandao ya kijamii. Sasa nakwenda kukusomea tamko la Zuchu, msanii kupitia lebo WCB Wasafi. Zuchu ameanza kwa kuandika na nukuu, nitoe tu tamko kwa mashabiki zangu, this is new me, I will be as versatile as I want to be. Na kama unahisi mabadiliko haya huyawezi, mimi kama msanii na kushauri tu ni bora uniache kabisa, yani achana na mimi, niache kunishabikia, maana huko mbeleni ninavyoona mtakwenda kuchanganyikiwa zaidi. Asema kuviachia ndo utovielewa kabisa, mnadumaza. Lakini huu ujumbe bwana ni kama vile Zuchu bwana anaelekeza kwamba kama unaona kabisa ngoma hii hapa imekukera na umeona kabisa kama staili hii hapa ambayo Zuchu anakuja nayo kupitia mitandao ya kijamii hutawezana nayo, basi tambua kabisa Zuchu ndo staili ambayo anakuja nayo this time, na mashabiki mumzoee by the way. Lakini kama itakuwa ni ngumu kumzoea Mnyamwenga, Zuchu anasema kwamba basi utapata tabu sana, kwa sababu yeye ndo style ambayo atakuwa akienda nayo till day one. E bana, hii ni story ya kwanza kupitia Tatu Chafu, zile tatu kali zote ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Bizman, nikasema ngoja nikusogezee ya kwanza. Sasa ya pili hapa kupitia zile tatu chafu. E bana, tunafahamu Mnyamwenga Diamond Platnumz sasa hivi yuko kule Marekani. Yo, tunamuona kitamba kwa namna moja ama nyingine, lakini ukiachilia mbali ule mjengo ambao Diamond na timu yake nzima wamefikia, sasa story mpya ambayo inamhusu Diamond akiwa kule Marekani. Tunafahamu Diamond siku ya jana alionekana katika viwanja vya mpira kutokea kule nchini Marekani. Lakini moja jambo kubwa ambalo linazungumzwa bwana, tunafahamu ukiona ma celebrity wakitoa katika viwanja mbalimbali vya mpira, tafahamu labda wame expend money kwa ajili tu ya kwenda kuangalia, so wamekuwa ni kama mafans. Lakini kwa Diamond inazungumzwa kwamba alipata mwaliko kutoka katika moja ya timu ambayo ilikuwa ikifanya mchezo katika siku hiyo hapo. Sasa Diamond alienda kama mwalikwa na tulimuona akiwa chini ya pichi pale akipiga picha mbili tatu, lakini pia kuna mahojiano ambayo alikuwa akiendelea. Lakini ukiachilia mbali hilo hapo, Mnyamwenga pia alikabidhiwa jezi ambayo ni namba 7, jezi ya timu hiyo hapo ambayo ilimwalika. Sasa maelezo kamili ni haya hapa. Klabu ya LAFC kutoka ligi kuu ya Marekani MLS imempa heshima nyota ya muziki Afrika, yani namzungumzia Diamond Platnumz, baada ya kumwalika kwenye mechi yao dhidi ya timu ya Park usiku wa kuamkia leo. Diamond alionekana uwanjani akiwa amepewa jezi rasmi ya timu hiyo. Jezi hiyo iliyobeba namba 7 na kuandikwa jina la Platnumz, jambo lililowavutia mashabiki wengi wa soka na muziki duniani. Tukio hilo linaashiria ushirikiano unaokuwa kati ya tasnia ya michezo na burudani, huku LAFC wakionekana kuvutiwa na ushawishi wa star huyo kutoka Afrika ya Mashariki. Diamond alipokelewa kwa heshima na kupigwa picha na waandishi pamoja na mashabiki wa LAFC akiwa uwanjani hapo, jambo linaonyesha heshima kubwa aliyopewa akiwa kama msanii. Bana, hii ni moja ya taarifa ambayo sasa hivi ni gumzo kupitia mitandao ya kijamii ikimuonesha le superstar kutokea nchini Tanzania, Simba la Masimba Dangote, ambaye sasa hivi yuko kule Marekani katika ile ziara yake ya kikazi. Lakini moja ya jambo ambalo jana limevutia watu wengi ni kuonekana kwa Mnyamwenga kupitia katika baadhi ya viwanja kule, katika kiwanja hicho hapo ambapo tunafahamu alipata mwaliko kutoka katika klabu ya LAFC ambayo inashiriki ligi kuu kutoka kule nchini Marekani. Bana, hiyo ni story ya pili kupitia zile tatu chafu ambazo zinafanya poa, zina bang up kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ni Jackson Jambele Bizman na komeka safi kabisa. Bana, story ya tatu ambayo inakwenda kutukamilishia dimba kupitia zile tatu chafu. Bana, moja kwa moja tunaelekea mpaka kule Lagos, Tanzania, to Lagos. I'm gonna make it famous. Yo, tunakutana na Davido na tutafahamu kupitia mashairi haya hapa aliweza kuyapachika kupitia ngoma ya msanii Diamond Platnumz Number 1 Remix, moja ya ngoma ambayo ilimtambulisha vyema Diamond kimataifa. Sasa kuna lipi ambalo linamhusu Davido kutokea kule nchini Nigeria? Bana, story kubwa hii hapa. Mkali wa Afrobeat kutokea Nigeria, Davido ameendelea kuandika historia mpya baada ya kufanikiwa kuuza tiketi zote kwa bei juu zaidi kwenye ziara yake ya Five Alive Tour ambayo imefanyika katika uwanja wa Barclays Center wenye uwezo wa kubeba watu takriban 19,000 huko New York nchini Marekani. Davido ameuza tiketi zote za VIP kwa dola 12,868, yani kwa pesa za Tanzania ni takriban milioni 33. Yani tiketi moja ya VIP Mnyamwenga ameuza kwa milioni 33. Jambo ambalo linamfanya kuweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza wa Afrika Mashariki kuuza tiketi za show yake kwa bei ghali zaidi duniani. Tiketi ya bei ndogo zaidi imeuzwa kwa dola 75,000 sawa na Tanzania shillings 192,750 kwa pesa za Kitanzania. Bana, OBO anazidi kuweka historia kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye anatengeneza tengeneza rekodi zake za peke yake. When it come kwa Afrika, yeye ndo msanii ambaye anaongoza kwa followers kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini ni msanii ambaye inazungumzwa kwamba ni msanii tajiri kwa sababu ana endorsement nyingi. Ni Mnyamwenga ambaye tunafahamu ametokea katika familia ya kitajiri na vitu vingine kama hivyo hapo. Na utakumbuka Davido alishaye kuzungumza kwamba yeye anafanya mziki sio kwa sababu ana njaa, yeye anafanya mziki kwa sababu ni kitu ambacho anapenda. So akizungumza hivyo anarejea kwa sababu tunafahamu Davido anatokea katika familia ya kitajiri kutokea kule nchini Nigeria. Bana, hii ni story ya tatu kupitia zile tatu chafu, yani zile tatu ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. And by the way, bana, haya ndio mastori ambayo yana bang up kwa siku leo kupitia Gangana Infoz. Tutakuwa tunakusogezea mastori yote ambayo yanafanya poa kupitia mitandao ya kijamii ya kibongo, lakini pia tutavuka duniani kuhakikisha kwamba tunakusogezea yale mastori ambayo yana bang up duniani. Ni kipi ambacho kina zungumzo kwa duniani utakusogezea kupitia Gangana Infoz. Mimi naitwa Jackson Jambele Dondandara, jiwe na kuweka safi kabisa kupitia Instagram ni _Bizman, lakini kupitia TikTok ni Biz Presenter, Facebook ni Jackson Jambele Jiyara. Yo, ukinipata huko inakuwa imesomeka kinyama hivi, kwa sababu huko tutapeana madeals, lakini pia tutapeana yale ma infos ambayo yanaendelea kupitia maeneo mbalimbali ya Tanzania. Mpaka wasaa mwingine, niseme tu subscribe Gangana Infoz kupitia YouTube, lakini pia tufuatilie kupitia Instagram kwa kutufollow ili uwe mwanafamilia, yani uwe mtu wa kwanza ambaye tukidropping yale mastori wewe unakuwa kwanza kuweza kuyadaka kupitia mitandao ya kijamii. Ciao.